Filamu ya leo inaanza na mtoto anayejulikana kwa jina la Eli Cheng, na huyu dogo amekuwa na ndoto kubwa sana ya kuwa mwalimu maisha yake ya baadaye, lakini kwa sababu ambazo hazikufahamika, dogo alionekana akiwa na hofu na kitu, hofu kubwa kwelikweli. Akawa amesimama juu ya rooftop ya shule yao na akipiga kelele, yaani unajua ile unapiga kelele ili kupunguza ile hofu na hali ambayo ulikuwa nayo. Na akati anaongea akawa anajiita kwamba yeye ni failure, yani yeye amefeli bwana, na akawa anasema kwamba hajui ni nguvu kiasi gani itakayomchukua yeye kuweza kuingia kwenye shule bora sana huko Hong Kong. Sasa baada ya hapo story ikaruka na kwenda miaka kadhaa baadaye, ambapo tunamwona mwalimu wa shule ambaye anaitwa Mr. Cheng akiwa anaamka kama kawaida asubuhi na kujiandaa, alafu akakamata zake basi chap anaelekea shuleni bwana. Sasa na alipokuwa shuleni alikuwa siku ndefu sana ambayo inachosha kwelikweli. Akawa ameamua kupumzika kidogo bwana. Sasa wakati anapumzika akawa amepata message kutoka kwa mkewe anaitwa Sherry, na mkewe alikuwa anamlazimisha jamaa asign karatasi za divorce, yani taraka, yani jamaa apige sign kwenye taraka ili waachane. Na hili jambo limetengeneza huzuni na mateso mengi kwenye maisha ya jamaa. Na wakati huo huo jioni, akati kunafanyiwa usafi pale shuleni, yule mfanya usafi pale akawa amepata barua kutoka kwa mtoto, yani mwanafunzi, na hiyo barua ilikuwa na vitu vya ajabu sana, kwa sababu mwanafunzi alikuwa ameandika note kwa ajili ya kutaka kujiua. Najua ile waraka unauacha mtu ambapo anataka kwenda kujiua bwana. Sasa bila kuchukua sekunde hata moja, jamaa akakimbia kwenda kuipeleka ile barua kwenye uongozi wa shule. Sasa ilipofika asubuhi na mapema, mkuu wa shule akakusanya walimu wale viongozi pale na kukaa nao chini na kuanza kudiscuss kuhusu jambo hili zito kweli kweli. Kila mmoja akawa na wasiwasi na huzuni kujua ni nini kinachoendelea na huyu mtoto ni nani, kwa sababu walikuwa hawamjui, lakini pia ikawa inawachanganya kwamba itakuwaje sasa. Sasa mkuu wa shule akaamua kuipotezea bwana, akasema sihitaji wanafunzi wengine wawe disturbed na hii barua, yani hii barua sio ya kuwavuruga wanafunzi wengine, kwa sababu wanakaribia kwenye mitihani yao ya mwisho ya kujiunga na chuo hawa watoto bwana. Lakini Mr. Chang akawa yuko determined kweli kweli, yani kufuatilia hili jambo na kujua msingi na mizizi ya hili jambo bwana. Jamaa anajua kabisa hili jambo liko serious kiasi gani, na akiwa anajiuliza sana kichwani mwake, akiwa na maswali mengi, anajiuliza huyu mtoto atakuwa anapitia matatizo gani na ni nini kinachomtesa huyu mtoto, ingawa bado hawamjui bwana. Sasa jamaa akamwambia mkuu wa shule kwamba tafadhali naomba uniachie mimi ni dili na hili jambo, nitahakikisha na ninatoa ahadi nitamtafuta huyo mtoto na nitasolve au nitaweza kusaidia kuliondoa hili tatizo juu ya huyu mtoto. Sasa Mr. Cheng akaamua kuingia mzigoni bwana, na chap akaanza kufanya investigations, yani akaanza kufanya uchunguzi. Muda wa darasani jamaa akawa na concentrate zaidi kuwaangalia wanafunzi na kufikiria ni nini kinachoendelea, huku yale maneno ambayo yapo kwenye ile barua yakiwa yanacheza, yani yanapiga kama kaseti kwenye kichwa chake, yani kama amefungulia sabufa kichwani yani. Baada ya kurudi nyumbani, jamaa akachukua ile barua na madaftari ya watoto wake wote, kwa sababu alikusanya madaftari ya wanafunzi wote siku ile, na kuanza kuangalia huu mwandiko unafanana na mwandiko wa nani. Sasa wewe jiulize, Kichina kinafanana na mwandiko? Kichina si ni kile kile jamani, au na chenye kina mwandiko? Anyways, jamaa akaangalia kweli, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kufananisha mwandiko na mwanafunzi gani ambaye atakuwa ameandika huo mwandiko bwana. Lakini kuna kitu kwenye zile barua kilikuwa kinamuingia kichwani sana, ikamkumbusha kuhusu mtu bwana. Oya, kabla hatujaenda kumwangalia huyu mtu ni nani, tafadhali hakikisha una subscribe kwenye channel yetu guys, kwa sababu 80% ya ninyi mnaoangalia video zetu hamja subscribe. Kwani kuna shida gani kubofya tu hiyo alama ya kusubscribe washikaji zangu? Ujue mimi nawakubali sana, basi kama na mimi nawakubali basi na ninyi mnikubali, au vipi? Mimi na timu yangu tunawaomba msubscribe. Anyways, tuendelee. Jamaa akatoka na kwenda kwenye chumba chake na kufungua sanduku moja ambalo alikuwa amehifadhi vitu vyake vya dhamani bwana. Na hapo sasa akawa amekuta notebook yake ya zamani kweli kweli. Alipoanza kuisoma ile notebook, akaingia kwenye fikra na kukumbuka akiwa mtoto mdogo bado. Na hapa ndo tunagundua kwamba yule Eli Chang ambaye tulianza naye pale mwanzoni ndio huyu bwana Chang. Sasa hapo alikuwa bado mtoto mdogo sana na alikuwa anasoma shule ya msingi. Siku moja akawa ameenda shuleni kwenye show ya talent, vipaji maalum shuleni bwana. Watoto wakiwa wanafanya na kuonyesha vipaji vyao akiwa na wazazi wake bwana. Na kaka yake bwana Yao Chang akawa ni mpiga piano mzuri kweli kweli. Na siku ile alipiga piano kwenye ile talent show, alipiga piano vibaya mno. Basi kuona vile baba yake bwana Chihang pamoja na mama yake Haid Chang wakawa wamejisikia raha kweli kweli. Unajua mtoto wako akifanya kitu kikubwa inaleta raha mno yani. Yao Chang alikuwa ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana na alikuwa yuko vizuri darasani sana, lakini pia alikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye matukio mengine mengine kama mziki na mambo mengineyo bwana. Sasa Eli Chang alikuwa akimwangalia kaka yake ana shine pale mbele, akatamani sana siku ije na yeye aje awafurahishe wazazi wake, na ili wazazi wake waje kuwa proud na yeye yani. Unajua ile unatamani waonyeshe wazazi wako kwamba na wewe una uwezo, lakini mambo ndo yanakataa sasa. Sasa usiku moja Eli Chang akawa anasoma kitabu cha motivations. Yani ilikuwa ni gazeti la katuni lakini lina motivate baadhi ya vitu bwana. Sasa akawa amemsikia baba yake akifoka kweli kweli. Sasa akatoka kutoka chumbani kwake na kuja kuangalia nini kinachoendelea. Akawa ameona jambo la kuumiza sana. Baba yake alikuwa anamtukana na kumfokea kweli kweli mama yake bwana. Na hakuishia pale baba yake. Mama yake anataka kuinua, alimchalanga kofi moja, oya bi mkubwa chali chini mwanangu. Lakini shida ilikuwa ni kwamba baba ana mind mkewe kwa kuzaa mtoto asiyekuwa na maana, asiyekuwa na faida yoyote. Yaani akimaanisha Eli Chang, yani mtoto wake huyu wa mwisho. Oya, ile issue ilikuwa inauma sana kwa Eli bwana. Lakini mzee akaendelea kwamba huyu mtoto ni mpuuzi tu, hafanyi vizuri shuleni wala hana ishu nyingine yoyote anayoweza kuifanya kwa uzuri au ubora wowote. Hata michezo hawezi, sijui mziki hawezi, sanaa hawezi, masomo ndo zero kabisa. Sasa baada ya kuona vile, Eli Chang akakimbia sana na kurudi chumbani kwake akiwa na hofu kweli kweli. Akawa amejificha kwenye blanketi pale na akiwa anakimbia ile hali ambayo ameiona kule, unajua. Sasa muda mfupi baadaye baba yake akawa ameingia pale chumbani kwake bwana, na akamwambia, wewe mpuzi, kwa nini bado hujalala sasa hivi? Sasa hivi ni usiku mpuzi wewe. Oya, kabla Chang hajajibu chochote, baba yake akawa ameiona ile magazine, yani ile jarida la vikatuni bwana. Oya, mzee akawa amekasirika zaidi bwana, akaanza kumtandika Chang bwana, akambonda ile kinoma yani, na dogo akaanza kuwa na hofu sana yani. Sasa baada ya kuamka asubuhi, Chang mdogo wake yani Yao Chang alikuwa tayari ameshavaa uniform na nini, huyo anasepa anaenda shule kama kawaida. Chang akawa anachelewa tena bwana. Licha ya kuwa yeye ni kaka mkubwa, jamaa alikuwa hawezi kumfikia kabisa mdogo wake Yao Chang. Nadhani ndio maana hata baba yake amekuwa hampendi hata kidogo yani. Oya, inauma kuchukiwa na wazazi mwanangu, asikwambie mtu yani. Sasa akiwa njiani kuelekea shuleni, Chang akanunua diary. Na akawa anaamini kwamba kuanza kuandika vitu vyake kwenye hii diary itamfanya yeye kuwa smart, yani na kuongeza akili na kuanza kufaulu shuleni bwana. Siku inayofuata muda wa breakfast, Chang akawa amempromise baba yake, yani amemwahidi na kumwambia kwamba atasoma kwa juhudi zaidi na atajitahidi kuwa namba 10, yani ndani ya namba 10 top 10 ya darasa lao ataingia this time around. Baba yake akamwambia, wewe mpuzi wewe, haya ukifanikiwa kuingia top 10, top 10 ni mbali sana, ukiingia 15, top 15 basi nitakupeleka Disneyland kwa ajili ya wewe kwenda kufurahia bwana. Lakini pia akamwambia kwamba nitakuongezea na nitakupa pesa sawa na ninavyompa mdogo wako, kwa sababu Eli Chang yeye alikuwa anapewa hela ndogo zaidi kwa sababu ya uzembe wake bwana. Oya, Chang baada ya kusikia hivyo alifurahi sana, na mdogo wake Yao Chang alikuwa yuko tayari kumsaidia kaka yake atimize hiyo ndoto yake. Sasa wiki chache baadaye mama yake Chang akawa ameitwa shuleni kuja kuonana na mwalimu bwana, na mwalimu akamwambia kwamba Chang anatakiwa kuongeza juhudi sana kwenye masomo kwa sababu mitihani yake haiko vizuri hata kidogo.
Baada ya kusikia hivyo, wakati anarudi nyumbani, mama yake machozi yakamtoka kwa uchungu. Unajua mama tena eh? Alijua kabisa hili jambo lingeweza kuleta effect kubwa sana nyumbani, yaani sio tu kwa mtoto, lakini hata yeye na maisha yake binafsi kama mama. Sasa baada ya kuingia tu ndani bwana, akawa amemkuta mkuu wa shule, yani wa shule moja kubwa kwelikweli kule Hong Kong, yani shule inayoheshimiwa tuseme kama IST vile, akiwa amekuja pale kwa ajili ya kuitembelea ile familia na amekuja kumpa hongera Yao Chang pamoja na familia yake kwa sababu Yao Chang amefaulu mtihani mmoja mgumu kwelikweli kwenye nchi yao yani. Sasa ili kusherekea ili jambo, wazazi wake na Yao Chang pamoja na mkuu wa shule wakawa wametoka na kwenda kwenye mgahawa mmoja mzuri sana sana, yani mgahawa mmoja mkubwa maarufu kwelikweli. Oya, upande wa pili maskini Chang wetu akawa yeye amepelekwa sehemu nyingine na beki tatu wao kwa ajili ya kupata chakula bwana. Lakini dogo akawa hana focus na chakula hata kidogo. Akawa amekaa mezani pale, chakula kiko mbele yake, yeye anapiga kitabu tu kudadadeki. Lengo lake ni kuhakikisha anafaulu, anafanya vizuri bwana, na anataka awaonyeshe wazazi wake kwamba na yeye ni bora kama ambavyo tu mdogo wake amekuwa akifanya bwana, yani Yao Chang bwana. Sasa usiku ule baba yake na Chang akawa ameyajua matokeo ya Chang bwana, na akawa amemind sana mshua bwana, akaanza kumtandika. Oya, alimpiga vibaya mno, piga makalio mbaya yani. Sasa siku inayofuata asubuhi, baba yake Chang alivyomuona Chang anajifunza piano huku ana struggle kweli kweli, yani anateseka sana, akaanza tena kumtukana bwana, wewe bumunda wewe, fanya mazoezi, jifunze mpumbavu wewe. Sasa kuona vile mwalimu wake wa piano ambaye anakuja nyumbani kuwafundisha akaingilia kati, akaambia kwamba kwa sababu Chang hana uwezo kuliko mdogo wake, sio kwamba hatofanikiwa kwenye maisha yake. Akamwambia kila mtoto ana kipaji chake unique, sio lazima afanane ama awe sawa na mwenzie, na ninakuhakikishia muda unavyozidi kwenda mbele Chang atapata nafasi yake na kuikabili ndoto yake vizuri kweli kweli. Na huyu mwalimu bwana alikuwa anamsupport sana Chang na alikuwa anamfundisha kwa uvumilivu na weledi wa hali ya juu sana, huku akiwa na roho nzuri juu yake kweli kweli. Na hilo jambo lilikuwa linamfanya Dogo Chang awe inspired na kufurahi sana. Na kwa sababu yake Chang akaanza kuwa na ndoto kubwa za kuwa mwalimu mmoja bora sana, lakini kwa sababu ya huyu mwalimu wake. Sasa story karudi tena kuja wakati wa leo. Kama huja subscribe hakikisha umesubscribe jamani, au vipi? Na hapo tunamuona Mr. Chang akiwa na Miss Ho wakiwa wanafanya investigation, yani wanafanya uchunguzi kumuhusu yule mwanafunzi yule alitaka kujiua bwana, na wakawa wana suspect kwamba hii barua itakuwa ni ya huyu mwanafunzi ambaye wanamhoji, na wote walikuwa wanajua kabisa maisha gani huyu mwanafunzi amekuwa akipitia. Bila kumhoji kwa nguvu, wakamchukua na kwenda naye sehemu hivi kwenye mwamba hivi, alafu kwa mbele hivi unauona mji, yani kama tunaweza tukaita viewpoint. Wakamwambia simama pale, piga kelele, piga mayowe uwezavyo ili kupunguza uchungu uliopo ndani yako. Ukipiga kelele kadri ya uwezo unaoweza, inakusaidia wewe kuondoa yale yaliyo ndani yako. Mwanzo binti akawa amesita sita kwanza, lakini baadaye alivyomuona Teacher Chang pamoja na Miss Ho na wenyewe wameenda wamesimama pale wamepiga makelele yao mpaka sauti na wakwama, basi na yeye akasogea mbele kwa spidi bwana, akawa join, akapiga kelele moja mbaya mno, kelele moja, kelele ya pili na wote wakaamua kuichangia kupiga kelele bwana. Na baada ya hapo binti akaanza kutabasamu, anacheka na akanajisikia kuna kitu amekitua ndani yake. Sasa jioni, baada ya kumshusha nyumbani kwao yule mwanafunzi akamfuata Teacher Chang na kumkumbatia kwelikweli, akiwashukuru wote yani. Baadaye bwana Chang naye akarudi nyumbani kwake amechoka sana yani, na akawa amekaa zake kwenye sofa akawasha TV akaanza kuangalia movie yake ya harusi bwana. Ile anaangalia movie yake ya harusi, vitu vingi sana vikawa vinakuja kichwani mwake. Furaha waliokuwa nayo yeye na mkewe baada ya kuoana. Akakumbuka siku ambayo Sheri mkewe alikuwa ni mjamzito bwana. Wote walikuwa wana furaha kweli kweli, na muda ukawa umepita kweli. Na muda ulivyopita tunaona bwana Chang kumbe yeye ndiye alianzisha ugomvi, kwamba alikuwa Hayuko tayari kuanzisha familia, yani kuwa baba, alikuwa hayuko tayari jamaa. Akamwambia mwanamke wake Sheri, lakini Sheri alichanganyikiwa kusikia maneno ya mumewe bwana, na akawa hana choice yoyote. Sheri akaamua kwenda kuutoa ule ujauzito bwana, na kuanzia siku ile hali ikawa sio kama ambavyo ilikuwa tangia mwanzo. Ile furaha waliokuwa nayo ikawa imeisha. Sasa kwa Sheri, Sheri akawa amejua kabisa huyu mwanaume sio mwanaume yule aliyemfikiria siku zote, hadi kufikia wakati wa kutaka kuachana bwana. Na Cheng akiwa pale akawa ameingia ndani ya mawazo ya maumivu kweli kweli. Baadaye Cheng akawa amekumbuka ile diary bwana, na story tena ikarudi kipindi cha zamani bwana. Sasa siku moja Chang akawa amegundua kwamba mwandishi wa ile comic, yani kile kitabu ambacho amekuwa akisoma, yani ile katuni, amejiua bwana. Na hayo maneno yakawa yamemtia huzuni sana dogo Chang, kwa sababu alikuwa anapenda sana vitabu vyake yule bwana, na yeye hakutamani yule mtu ajiue kwa sababu alikuwa anampenda sana. Na ile jambo likawa limemuaffect sana kiasi kwamba akiwa darasani dogo anafanya mtihani akawa amepatwa na homa ya ghafla hadi akaanza kutapika darasani bwana. Sasa baada ya kuona vile, mkuu wa shule akamwita mama yake na kumwambia ampeleke hospitalini bwana. Sasa wakiwa njiani wanaenda nyumbani, wametoka hospitalini, Chang finally akaamua kuongea ukweli kwa mama yake. Akamwambia, mama, nimekuwa siko sawa kwa muda sasa na nimekuwa nashindwa kulala usiku. Tafadhali naomba unipeleke kwa mtu wa saikolojia akanisaidia kwa sababu siko sawa mama yangu. Lakini mama yake akamwambia, hebu achana na upuuzi huo. Achana na hayo mambo. Mama yake akaendelea na kumwambia kwamba hebu acha kutegemea vitu ambavyo havina umuhimu kwenye maisha yako. Sasa kama kila usiku ambavyo amekuwa akilala dogo ana struggle kweli kweli kulala. Sasa kama kawaida akachukua kile kitabu chake na kuanza kukisoma tena ili aelewe kwa nini yule mwandishi wa kile kitabu chake anachokipenda ameamua kujiua. Akadhani kwamba akisoma kile kitabu atapata majibu kwa sababu alimpenda sana yule mwandishi. Akawa anajiuliza kwamba je, jamaa hakufanikiwa kutimiza ndoto zake au ni nini? Kwa nini amejiua bwana? Sasa siku inayofuata wakati Chang amerudi nyumbani kutoka shule, akawa ameshangazwa baada ya kuona toi zake zote, yani midoli yake yote imekusanywa na kwenda kutupwa bwana. Lakini kilichomuumiza zaidi ni pale ambapo baba yake alichukua kile kitabu chake anachokipenda na kukitia kiberiti bwana. Na mwalimu wake wa piano yule Miss Wong ameondolewa, ameletwa mwalimu mwingine ambaye yuko very strict. Na huyu mwalimu mpya alikuwa ni mkali kama ambavyo baba yake na udogo alikuwa bwana. Alikuwa hana hata huruma huyu mwalimu. Alikuwa mkali sana yani. Sasa kwa sababu hiyo Dogo Chang akawa na hofu sana. Hata kuweka mikono yake kwenye piano akawa anaogopa, kwa sababu alikuwa anaogopa kwamba yamkini anaweza akakosea, na akikosea atafokewa na kupewa adhabu bwana. Lakini si nikaama tena na kurudi kipindi cha leo. Bwana Chang akiwa anaendelea kusoma ile diary yake na message ikawa imeingia kwenye simu yake, akawa amepata habari kwamba baba yake mzazi amepelekwa hospitalini. Bila kufikiria mara mbili, jamaa akaacha kila kitu akakimbia kuelekea hospitali. Alipofika kule hospitalini akamkuta baba yake akiwa amelala, na bila sababu yoyote, sijui nini kilimpata, hakukaa pale muda mrefu bwana. Akawa amechomoka, ameingia kwenye basi na kuondoka bwana. Akiwa amekaa ndani ya basi akachukua simu yake na kuanza kuangalia habari zilizokuwa kwenye mitandao bwana. Na habari moja ilikuwa ni habari mbaya sana yenye kuhuzunisha sana, ambayo hiyo habari ikamkumbusha tena Bwana Chang akiwa kijana mdogo tena, ambapo inaonyesha kwamba usiku mmoja Chang akiwa chumbani kwake akaenda kumfuata mdogo wake na kumuomba mdogo wake Yao Chang amsaidie kumfundisha baadhi ya vitu bwana, na kumwambia kwamba ukinisaidia nitakupeleka sehemu ya siri mimi na wewe kwenda kucheza bwana. Sasa kwa sababu ya hiyo idea nzuri ya kaka yake Yao Chang naye akawa amekubali bwana. Sasa baada ya kumaliza kufundishana pale, basi kitu cha kwanza walichokifanya wakawa wameenda kwenye duka bwana, ambalo lilikuwa lina matoi, magame na vitu kibao vya watoto bwana. Sasa Yao Chang akatumia pesa yake pocket money kwa ajili ya kununua toys. Sasa kaka yake Chang akawa amemchukua na kwenda naye mpaka kwenye rooftop, yani juu kabisa ya jengo, na walipokuwa pale Chang akamwambia piga kelele sana ili uendelee kutoa stress. Sasa ile ilikuwa ni siku moja bora sana ya mdogo wake Yao Chang. Yao Chang alifurahi, alicheka cheka, akashangilia na kuenjoy kila dakika aliyo spend pale juu na kaka yake, kwa sababu walikuwa hawana nafasi ya kuhang pamoja kwa sababu ya baba yao alivyokuwa bwana. Na hiyo memory ilikuwa ni memory ambayo dogo angeifurahia milele yani.
Lakini ghafla muda huo meneja wa ile jengo akawa amekuja pale, akawafokea na kwenda kuwasemelea kwa mama yao. Sasa kwa kile kilichotokea, haikuwa Yao Chang aliyeingia kwenye mtego, alikuwa ni Bwana Chang ambaye ndiye aliyeliona balaa, yani mdogo wake wala mama yake akamtandika kwelikweli, akimlaumu kwa kila kilichotokea. Sasa wakampa adhabu nyingine kubwa sana kwa sababu ya kile alichokifanya. Trip ambayo familia walikuwa wanaenda Marekani kwa ajili ya kwenda kupumzika, oya, Chang akaachwa, akasema wewe hauendi. Mama yake akaendelea kumwambia maneno ya uchungu sana, akamwambia kwamba na usipofanya vizuri mtihani unaofuata basi usinichukulie mimi kama mama yako tena, na wewe hautokuwa mtoto wangu tena. Ili neno lilikuwa ni neno gumu sana kwa Bwana Chang, na ilikuwa ni siku mbaya sana siku hiyo kwa dogo Chang. Hadi leo amekuwa anateseka moyoni mwake kwa sababu baba yake amekuwa akimkataa. Lakini sasa leo hata mama yake ambaye alikuwa upande wake naye amemgeuka na kumkataa live kabisa. Chang akatoka na kwenda kwenye chumba cha baba yake bwana. Akampa mfagio na kumwambia, baba, tafadhali naomba unipige. Lakini baba yake naye akamwambia maneno yale yale, akamwambia, we nini? Wewe sio mwanangu tena. Oya jamani, hebu angalieni maneno ya kuambia watoto wenu. Hata mtoto wako akikukosea kiasi gani, usije kumwambia wewe sio toto langu wewe. Maneno hayo sio mazuri, yanawaingia watoto moyoni. Anyways, sasa baada ya pale Chang aliumia sana. Alikuwa na huzuni kuona wazazi wake wote wamemkataa. Alilia sana sana huku akiwa amemkumbatia mdogo wake Yao Chang. Na kwa sababu ya machozi aliyokuwa nayo, akachukua peni na barua akaanza kuandika. Akasema, mimi sina thamani ya chochote. Mimi ni mtu ambaye useless, useless kuliko mtu mwingine yeyote duniani. Na mimi sitokuja kutegemea kufanikiwa kwenye chochote kwenye maisha yangu. Na mimi nitasahaulika haraka sana pale nitakapofariki. Na kwa sababu ya yale akaamua kuondoka kwenye maisha ya familia yake milele bwana. Akameenda sehemu ambapo hakuna mtu yeyote ashawahi kurudi ukienda hilo eneo. Sasa sini na hama na kuja kipindi cha sasa ambapo tunamuona Mr. Chang akiwa analia sana, analia kweli kweli. Mr. Chang alikuwa analia kwa sababu alikuwa anasoma diary ya kaka yake. Oya, hapa ndo tunakuja kugundua kwamba huyu Mr. Chang ndo yule mdogo wake na Bwana Chang, yani Chang yule aliyekuwa anakataliwa na familia yake, huyu sasa ndo yule Yao Chang bwana. Ameshakuwa mtu mzima na yeye ni mwalimu sasa. Sasa baada ya kifo cha Chang, baba yao kuogopa aibu na watu wangemchukuliaje, akasema kwamba mtoto wao Chang amefariki kwa sababu ya ugonjwa aliokuwa nao. Lakini kusema kweli, hili lilikuwa ni tukio la mauaji lililosababishwa na wazazi wake, kwa sababu walimchukia sana kaka yake na ilikuwa ni jambo la maumivu sana kwa familia. Sasa kwenye siku ya msiba wa Chang, Miss Wang, yani mama yake Chang, akawa amekaa pembeni kabisa akiwa peke yake baada ya watu wengine kuondoka. Akaanza kulia sana, akalia mno, akalia, akamwaga machozi kwa sababu baada ya kifo cha Chang kila kitu kilibadilika nyumbani, na Yao Chang hakuwahi kufanya vizuri tena ili kumfurahisha baba yake. Mama yake naye akawa ameacha ile tabia yake na kuwa mkali kiasi kile, lakini pia mama akaamua kuachana na mumewe, akiamua kuishi peke yake mbali na mumewe kabisa. Na tangia kipindi kile Yao Chang akawa anatembea na ile diary ya kaka yake ambayo kaka yake aliandika mambo mengi sana yalikuwa anamsumbua kipindi yuko hai. Akawa anaisoma kila siku kila siku mpaka anakuwa mtu mzima bwana. Na Yao Chang akawa amepata message nyingine kwamba hali ya baba yake ni mbaya zaidi. Basi this time around akaamua kukimbia na kwenda kumuona baba yake. Yeye na baba yake wakaongea kwa muda mrefu sana. Na kusema kweli, baba yake lile jambo alilolifanya kipindi kile lilikuwa linamla sana na ana regret sana. Yani ni kwamba anajilaumu vibaya mno kwa kitendo alichomfanyia mtoto wake Bwana Chang aliyejiua. Na akawa anamwambia Yao Chang kwamba yeye ndio yuko responsible, anahusika na kifo cha mwanae kwa sababu ya yote aliyoyafanya. Sasa kwa sababu ya yote yaliyotokea kwenye familia yake, ndio maana hata Yao Chang alikuwa anaogopa kuanzisha familia, anaogopa kuwa na watoto. Ndio maana hata mkewe akaamua kuachana na Yao Chang kwa sababu Yao Chang amekuwa ni muoga kwelikweli kuhusu watoto. Lakini mkewe alikuwa hajui yote ambayo yashai kumtokea Yao Chang. Basi leo Yao Chang akaamua kutoka na kwenda kwa mkewe waliyeachana na kumkabidhi diary aisome, aelewe yote yaliyoandikwa kwenye ile diary. Sasa baada ya kusoma ile diary, Sherry ambaye ndo mkewe na Yao Chang akawa ameelewa sana na kuona kwamba hakujua nini kinachomtesa mumewe. Sasa baada ya miezi kadhaa, akati wanakaribia kuwaaga wanafunzi pale shuleni kwao, basi Yao Chang akaamua kushare baadhi ya mambo ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha yake akiwa mtoto mdogo. Na baada ya kuelezea stori nzima, akawaambia wanafunzi kwamba mnatakiwa kuenjoy maisha kama ambavyo mnacheza game, kwa sababu ukicheza game ukipata ama ukikosa inakuwa haikutesi wala haikusumbui kwa lolote. Lakini pia akawapa namba yake ya simu watoto wake wote wanafunzi na kuambia kwamba mkikutana na tatizo lolote, tafadhali naomba mnipigie mimi, tutaongea, tutajadiliana na kujua ni nini unaweza kufanya ili uweze kufanikiwa au kutoka kwenye hilo tatizo. Sasa akiwa kwenye basi akiwa anaelekea nyumbani, Yao Chang akawa amepata message kutoka kwa mwanafunzi ambaye barua yake ilipatikana shuleni siku kadhaa zilizopita na kumwambia kwamba naomba tuonane. Kumbe bwana alikuwa ni mwanafunzi mwingine, sio yule msichana ambaye walimdhania hapo awali bwana. Na yule mwanafunzi akaanza kumuelezea Yao Chang matatizo yake. Yao Chang akamsikiliza kwa umakini sana na kuanza kumpa njia za kutatua matatizo yake, yani kuondokana na hayo ambayo amekuwa akiyafikiria, na kumwambia kwamba kijana wangu utakuwa uko sawa, wala usijali kabisa kabisa. Lakini baada ya hapo na kumuelezea kijana kila kitu, wakaagana pale. Baadaye tunamwona Yao Chang akiwa ameshika maua mikononi mwake akiwa anatembea na kupanda kwenye rooftop ya lile jengo lao bwana. Na hapo ndio sehemu ile ambapo yeye na kaka yake walisimama wakiwa wadogo kipindi kile, hadi mwenye nyumba akaja kuwafokea bwana. Jamaa akiwa na maumivu makali akimkumbuka sana kaka yake kwa sababu alimpenda sana kaka yake. Akasema nimeamua kuwa mwalimu kwa sababu kaka yangu alitaka kuwa mwalimu. Nilikuwa nina uwezo wa kuwa engineer au mtu mwingine yeyote. Sasa nimeamua kuwa mwalimu ili kumuenzi kaka yangu. Na hapo filamu yetu ikawa inafikia ukingoni. Kama umefurahia filamu hii, tafadhali andika chini kwenye comment, lakini ninawaomba msubscribe kwenye channel yetu guys, kwa sababu 80% ya mnaoangalia video zetu hamja subscribe. Oya, ninawapenda ile kinoma noma noma yani.